Maarifa. Nyinyi ni wasomaji wa Biblia, lakini pia ni watunza kumbukumbu. Na hili neno maarifa si geni masikioni mwa Wakristo, si geni sana. Yamkini unalisoma na ulishawahi kujifunza, lakini basi leo nipe nafasi ya kukufundisha kitu hiki kwa namna ambayo Roho wa Mungu na Bwana atanijalia. Maarifa. Kitabu cha Hosea sura ya 4 mstari wa 6. Sura ya 4 mstari wa 6. Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini? Maarifa. Kwanza nataka ieleweke, kila mtu asichukulie kiurahisi neno maarifa. Asichukulie kiurahisi. Yaani usisimplify kwamba maarifa tu maarifa. Hapana. Chukua katika namna ya uzito kwamba maarifa ni kitu kikubwa.
Kupitia simu namba 0743
Kwa hiyo
022
kitabu cha Hosea
1431519. Wamekuletea fursa kubwa ya mafunzo ya ufundi simu kwa watu wa rika zote, jinsia zote na elimu ngazi ya mafunzo na kuendelea.
inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
Ni kwa muda wa miezi 3, yani siku 90, na mafunzo
Ili mahali kuwe na maangamivo, maana yake tunakosa nini?
wanafunzi vizuri na
Maarifa. Ili upate hasara kwenye biashara, maana yake umekosa nini? Kwa hiyo chochote ambacho utakikosa, utakosa maarifa juu ya hicho unachokifanya, maana yake lazima utaangamia. Hawanitaki tena. Bwana Yesu asifiwe. Narudia tena kusema, chochote kile ambacho utakosa maarifa. Maarifa ni kama ujuzi, eh? Ufahamu, si ndio? Uelewa, si ndio? Utakosa hayo mambo, maana yake utaangamia. Utafanyaje? Utaangamia. Uwe unataka au hutaki, kuangamia kutakufuata. Haleluya. Haleluya, watu wa Mungu. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, na mimi nami nimekukataa wewe. Usiwe kuhani kwangu. Mimi kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitakusahau, nitasahau watoto wako. Kubwa zaidi, kila mmoja hapa anaweza kupewa mtaji hapa na, lakini wako watu ambao watafaulu na wako watakaofeli. Ni kweli si kweli? Kinacholeta kufeli na kufaulu ni nini? Maarifa. Nini? Sasa mtu amenunua unga labda mfano wa ngano ile kilo 50, si ndio sawa? Alafu ameenda kutengeneza maandazi na mwingine ameenda kutengeneza nini? Huyu ametoa maandazi ambayo amepiga gharama ya mkaa, si ndio? Mafuta, si ndio jamani? Gharama ya ule unga, lakini amepiga na gharama ya muda, si ndio? Watu wengi wanafanya biashara gharama ya muda wa hawaiweki. Sasa ukifanya biashara bila kuweka gharama ya muda, umeua biashara yako, kwa sababu hakuna kitu kinachokwenda bila muda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mwingine atazalisha hapa tukifanya lieso au tukifanya kitu kwamba wewe chukua kilo 50, wewe kilo 50 na mkaa hapo na kila kitu, nenda kafanye, alafu tuone ndani ya miaka miwili kuna kitu umefanya. Sikiliza sasa kinachotokea. Huyu anaweza kwenda na yule akaenda, mwingine akazidisha kipimo cha maandazi, nini avute wengi. Mwingine akafanya kwa usahihi akapata nini? Kwa neno kuvuta wengi kuna biashara hii ni kasumba ya wafanyabiashara wengi, lakini ili hali wanaingia nini? Hasara. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, hapo kuna biashara lazima utaangamia, kwa sababu umekosa nini? Unanunua matunda ambayo ndani yake umeuziwa kwa idadi, sio kwa ujumla wake. Si naeleweka vizuri? Yaani tunahesabu machungwa kwamba chungwa la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano. Amepita baba mchungaji Gervasi, unamrudikia kiroba. Mungu akubariki sana, lakini unakula sana.
Haleluya. Sijui naeleweka vizuri? Naeleweka eh? Kuna hasara zingine zinatengenezwa kwa sababu watu wameyakataa maarifa. Na maarifa ni uwanda mpana sana. Uwanda mpana sana. Kwa sababu una tafsiri nyingi, una elimu nyingi, una ujuzi mwingi. Halo. Nasema sasa mtumishi, tuombee tu si tuondoke, mapepo yanatusumbua. Inaweza kuwa hii maarifa ndio pepo lako. Yaani kukosa maarifa ndio pepo, ndio hasara. Sasa mimi ngoja nikufundishe tu. Hapo vipi? Hapo sawa. Kwa watu wengi wameingia kwenye utumishi kama fasheni, wameingia kwenye biashara kama fasheni, wameingia kila mahali kama, lakini hakuna faida wanayo ipata. Lakini maandiko yametukataza, watu wangu wanaangamizwa kosa nini? Maarifa ni elimu fulani juu ya jambo fulani. Yaani maarifa unayokuwa unakuwa na kaelimu fulani juu ya jambo fulani ambalo unapenda lifanikiwe. Haleluya. Mwambie mwenzako, wewe sikiliza, wewe kufanya vitu ili ujioneshe, achana navyo. Umenisikia? Yaani mtu anataka apigiwe simu, "Eh bwana, uko wapi?" "Niko shamba." "Unafanya?" "Nalima." Alafu sasa hapo sibulu ndani tu. Maana yake watengeneza hasara duniani. Amen. Sikiliza nikwambie. Kila mmoja ahakikishe kila kitu anachokifanya every single day, kila siku kiwe kina faida. Nimesemaje? Nimesemaje jamani? Kama unaingia kwenye kufunga na kuomba, tuone benefit ya kufunga na kuomba, tuone hiyo faida. Hakuna mtu mwenye maarifa atakimbia bure. Mwenye maarifa huzalisha faida. Halo? Halo? Kwa mchungaji akipita mezani kwako, msalimie Bwana Yesu asifiwe, mwambie amina, nenda. Amen. Hapo vipi? Mwenzako umeshatumia maarifa kweli ya kutosha? Leo nitakufundisha napatikanaje. Nitakufundisha nafanya yanapatikanaje. Kwenye kila kitu ikikosekana elimu iletayo maarifa, maana yake unaleta uangamivu katika jambo unalolifanya. Unaleta mauti katika mambo. Mmeshawahi kwenda hospitalini? Mmeshawahi kwenda hospitalini? Daktari anaandika pale utakunywa mara moja kwa siku. Wewe unaenda kupiga vyote upone haraka. Vipi? Una maarifa? Una elimu? Una ujuzi? Kama mnaweza kujua utaratibu wa kumeza dawa ambazo zimeandikwa kitaalamu na daktari, basi na mambo mengine mnapaswa kuyafahamu kwa undani. Wana maarifa watu hao. Kwa nataka nikuagize na nikufundishe kwamba kumbe mafanikio mengine yanapotea sio kwa sababu watu hawasali, sio kwa sababu watu hawafungi, sio kwa sababu watu hawaombi. Yanapotea kwa sababu hawana maarifa. Total kabisa. Wewe umechukua kuku watano, mwingine akachukua kuku watano. Vipande anavyokata ni Mungu nisaidie niuze nirudi. Mwingine anakata, Mungu nisaidie nipate faida. Sikiliza, hamwezi kulingana. Hamwezi. Mtu ambaye ana maarifa kuifanikisha ndoto yake na kusudi lake ni rahisi. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako una maarifa. Lakini mwisho tutaomba Mungu atujaze roho ya nini? Ya maarifa, atujaze. Yaani sikiliza nikwambie, nachopingana nacho mimi mhubiri wenu, baba yenu, ni kwamba mtu anakuwa busy for nothing. Hivi unajua mtoto akienda kusoma Akipiga 4 ya bila cheti, hiyo ni for nothing. Lakini alikuwa bize, mchele yupo, kuna mahindi yupo, kuna maharage yupo, madaftari na makaunta. Sikiliza, makaunta anayetumia mtu aliyefaulu ndio anayetumia mtu aliyofeli. Inauma kiwango gani? Tusiangalie kufeli shuleni, tuangalie failures zetu katika mipango yetu. Lazima maarifa yatumike kwa kiwango kikubwa. Haleluya. Mwenzako upo hapa? Unaweza kuwa unajua nafundisha hapa, mwingine yuko mbali anajua zetu baba, wewe maarifa ya nini saa hizi? Sikiliza, chochote ambacho kimeandikwa kwenye Biblia kina sababu, kina umuhimu wa kuwaondoa watu katika mazingira fulani. Lakini mimi katika wazo langu naona kama maarifa yamebeba katika ukurasa mwingi, katika namna mbili nyingi, kwa sababu ukikosa maarifa umeangamia. Watu wangu kuna biashara, kwenye afya, kwenye kila kitu watu wanaangamia. Ukiwa unataka kulima mchicha kipindi hiki, lazima uwe na maarifa, la sivyo utamwaga zile mbegu na alafu nashangaa wengine mchicha wapi. Sikizeni niwaambie, kufanya vitu kiroho ni nzuri zaidi, lakini kufanya vitu kwa maarifa ni nzuri sana sana. Maana wa kiroho hapa wana matatizo sana. Mimi nawaambia, kuku anaweza kuanza tu anakohoa, anakwambia oh, haleluya, Bwana ulisema utabariki kazi za mikono yangu. Mungu nakamata kuku moja moja unamtoa kwenye banda, pona pona. Sijui kama unanielewa. Wakristo wengi wamekuwa mateka wa kutokuelewa mambo, alafu yakitokea katika ubaya wanamlaumu Mungu. Hapana, hapana, mambo hayako hivyo. Mambo kwa mambo hayako hivyo. Mungu ametupa maarifa. Tena wewe mwanza kwa wewe. Watu wamekosa knowledge, maarifa. Hivi wewe saizi unashangaa mtu anapokea kazi. Unajua hapa ndani hapa kuna matatizo sana. Yaani mtu kwa sababu anataka hela tu anakuja. Unajua kutengeneza sofa. Sofa unajua kutengeneza. Sasa unakutana na mtu ambaye anauelewa juu ya vitambaa vyote. Leso unaijua? Leso ya kati ya nini? Unajua? Ni vema sana ukajifunza ukapata maarifa. Hapo vipi? Utaangamia. Utaangamia. Unaweza utaangamia. Njaa isikuamlie kila kitu, ila maarifa yakuamlie kila kitu. Kuna njaa inaweza kuamua kaanza kupika maandazi. Wewe Amina, unajua unaweka ngapi kwenye kilo moja? Unajua Amina, unaweza kupika andazi tukivuta hivi mpaka kule inafika. Njaa inaweza kukuamlia, ni kweli kweli? Maarifa yakabaki yanakuangalia, maarifa yanakuangalia. Njaa imekuamlia, maarifa mbona tumeweka pembeni. Halo. Bwana Yesu apewe sifa, watakatifu wa Mungu. Kwa nimesema maarifa ni elimu fulani juu ya jambo fulani, lakini hii sio decision kwamba ndio hiyo hiyo. Unaweza kupata nyingi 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 juu ya nini? Ya maarifa. Lakini tusome kitabu cha Danieli sura yake, Danieli sura yake ya kwanza, Danieli sura yake ya kwanza mstari wa 4. Danieli sura ya kwanza mstari wa 4. Inasema, vijana wasio na mawaa, wazuri wa uso, wajuzi wa hekima, welevu kwa sababu ya maarifa. Welevu kwa sababu ya nini? Ya maarifa yao, wenye ufahamu, elimu, watakaoweza kusimama katika jumba la mfalme. Tena alimwambia awafundishe elimu Wakaldayo na lugha yao. Hapa angalia, hawa vijana walikuwa na ujuzi, walikuwa na elimu, si ndio? Juu ya nini? Kumbe kuna mambo mengine ili ujifunze upate maarifa. Jifunze upate nini? Mwambie wenzako jifunze upate maarifa. Haleluya. Kulikuwa na kina Danieli.
Walikuwa wajuzi wa hekima, maarifa, walioshibisha mioyo ya watu. Huwezi kwenda tu mahali una maarifa, yani unaendaenda tu, haiwezekani ukafanikiwa, haiwezekani. Unaweza kwa haiwezekani. Utaanza kuinua vitu ambavyo havipo. Kwa hiyo lazima ujue ni kweli una uhitaji, ni kweli una tatizo, lakini lazima ujue maarifa lazima uyatumie ili kuweza kutatua nini? Tatizo. Halo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo umenielewa vizuri hapo? Kwa hiyo maarifa hupatikanaje? Maarifa hupatikana kwa njia mbili. Njia ngapi? Njia ya kwanza ni kumcha Bwana. Njia ya pili kufundishwa. Unaweza kwa kuna watu wako vyuoni wana maarifa ya kutibu watu, wana maarifa ya mifugo, hawamchi Bwana. Hawamchi? Wanamcha Bwana. Wamepata kwa njia nini? Kufundishwa. Sasa sisi tumepata neema ya kutembea na mambo yote mawili. Twende kwenye Biblia. Mithali 1:7. Leo nitakupa maandiko mengi, univumilie, lakini nitaenda kwa haraka kidogo ili upate picha halisi. Biblia inasema hivi: maarifa hupatikana kwa kumcha Bwana. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Kumcha Bwana ni chanzo cha nini? Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Kwa ili upate maarifa juu ya mambo mbalimbali, unatakiwa umche Bwana. Umche Bwana. Umche Bwana. The fear of the Lord is the beginning of the Lord of knowledge. Kwa unapotaka upate maarifa yanayotosha, kuna watu wanasema kumcha Bwana ni kawaida, ndio mwanzo, the beginning of knowledge. Yaani unapotaka upate mwanzo mzuri wa maarifa, mche Bwana. Nimesemaje? Sikiliza, kumcha Bwana ni kukataa uovu. Ndio kumcha Bwana huko. Yaani unapoukataa uovu, hautendi uovu, maana yake moja kwa moja unamcha Bwana. Unapokubali amri zake, sheria zake zikuongoze, maana yake unamcha Bwana. Haleluya, watu wa Mungu. Sikizeni niwaambie, Mungu ana nguvu za kutosha kutuvusha na kutupeleka nakotaka, lakini lazima tukubali yako mambo ya kujisahihisha ili tufike pale. Nimesemaje? Mungu anazo nguvu za kutosha kutuvusha, si ndio? Kufika mbali. Kwa mtu asifikirie kumcha Bwana ni kuja kanisani kama hivi, ainuliwe Mungu. Kumcha Bwana hiki ni kipande kimojawapo cha kumcha. Viko vipande vingi, yako mambo mengi. Azishikae amri zangu na sheria zangu atafanikiwa, ayatendaye nimwagizayo atafanikiwa. Kwa kumcha Bwana ni package kubwa, lakini unahitaji wewe ufanye yote. Haleluya.